Naitwa Diana Wasili za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.
Mr. Pimbi, hebu ongea, karibu, karibu sana uongee.
Asante sana. Shalom. Naitwa Mea Shabani almaarufu kama Mr. Pimbi, ni comedian, lakini pia nimebarikiwa kuwa wananiita sana mzee wa busara kwenye mitandao ya kijamii ama mzee wa fakti. Wote wasanii wakubwa mnaowaona huwa wanamtumia kuanzia Harmonize, Diamondplatnumz na wengine huwa wanawatumia kina Baba Levo kwa ajili ya kupiga kelele, lakini linapokuja swala la fakti na busara wanakuja kwa Mr. Pimbi. Ndo mtu ambaye naongozwa sana kusikilizwa katika mitandao ya kijamii. Sasa katika maisha yangu yote sijawahi kuzungumzia mtu yoyote wa dini, sijawahi tangu nizaliwe. For the first time nimeanza kumzungumzia nabii mkuu na kupeni sababu. Make mimi ni mtu wa fakti, mtu wa busara. Hakuna nabii ambaye kwa sikio langu ama kwa jicho langu nishawahi kumwona akisaidia jamii. Nimemwona mchungaji Mashumo umempa gari. Kuna nabii ulimpa BMW, nimefanya research. Lakini kwa jicho langu na kwa masikio yangu nimeona kuna vijana wengi sana hapo mwasaidia. So binafsi nimekongwa sana nyoyo, na nitake niwaambie Watanzania, wa Afrika na dunia kwa ujumla kwamba nabii mkuu ni zawadi ambayo Mungu ametupa.
Amen. Amen.
Zawadi hii huwezi kuipata sehemu yoyote. Kama kuna nabii yoyote anayesaidia jamii inayomzunguka bila kubagua lika, dini, kabila, umri na kitu chochote, nitarudi Dar es Salaam kwa mguu, mnitajie. Hayupo. Kwa hiyo kwa kifupi nikwambie tu nabii mkuu, mimi niko pamoja na wewe, na kuanzia sasa mimi ni msemaji wako.
Asante sana.
Asanteni sana.
Nashukuru sana jamani, mimi nimefurahi sana kumuona Mr. Pimbi. Nimeletewa clip yake kwa mara ya kwanza nikaisikia, nilikuwa sijamfahamu. Sasa baada ya kumfahamu na leo nimekuona kabisa.
Shukuru sana.
Nimefurahi sana na nimependa staili yake ya nywele. Bado nawaza kama za kwangu zitaweza kukua kwa wiki moja, nitapenda kutengeneza ziwe hivi. Lakini nimefurahi sana na kutamkia na we mambo yako yakae vizuri, baraka ziongezeke kwako, kazi zako zifunguke, uone njia ya baraka maishani.
Asante. Asante.
Amina. Lakini sikuachi hivi, nataka na mimi nikupongeze kwa kazi nzuri uliyoifanya ya kuniongelea.
Asante. Asante sana. Asante sana.
Mungu akubariki.
Amina.
Asante sana. Mr. Pimbi, hebu ongea, karibu, karibu sana uongee.
Asante sana. Shalom. Naitwa Mea Shabani almaarufu kama Mr. Pimbi, ni comedian, lakini pia nimebarikiwa kuwa wananiita sana mzee wa busara kwenye mitandao ya kijamii ama mzee wa fakti. Wote wasanii wakubwa mnaowaona huwa wanamtumia kuanzia Harmonize, Diamondplatnumz na wengine huwa wanawatumia kina Baba Levo kwa ajili ya kupiga kelele, lakini linapokuja swala la fakti na busara wanakuja kwa Mr. Pimbi. Ndo mtu ambaye naongozwa sana kusikilizwa katika mitandao ya kijamii. Sasa katika maisha yangu yote sijawahi kuzungumzia mtu yoyote wa dini, sijawahi tangu nizaliwe. For the first time nimeanza kumzungumzia nabii mkuu na kupeni sababu. Make mimi ni mtu wa fakti, mtu wa busara. Hakuna nabii ambaye kwa sikio langu ama kwa jicho langu nishawahi kumwona akisaidia jamii.
Nimemwona mchungaji Mashumo umempa gari. Kuna nabii ulimpa BMW, nimefanya research. Lakini kwa jicho langu na kwa masikio yangu nimeona kuna vijana wengi sana hapo umewasaidia. So binafsi nimekongwa sana nyoyo, na nitake niwaambie Watanzania, wa Afrika na dunia kwa ujumla kwamba nabii mkuu ni zawadi ambayo Mungu ametupa.
Amen. Amen.
Zawadi hii huwezi kuipata sehemu yoyote. Kama kuna nabii yoyote anayesaidia jamii inayomzunguka bila kubagua rika, dini, kabila, umri na kitu chochote, nitarudi Dar es Salaam kwa mguu, mnitajie. Hayupo. Kwa hiyo kwa kifupi nikwambie tu nabii mkuu, mimi niko pamoja na wewe, na kuanzia sasa mimi ni msemaji wako.
Asante sana.
Asanteni sana.
Nashukuru sana jamani, mimi nimefurahi sana kumuona Mr. Pimbi. Nimeletewa clip yake kwa mara ya kwanza nikaisikia, nilikuwa sijamfahamu. Sasa baada ya kumfahamu na leo nimekuona kabisa.
Shukuru sana.
Nimefurahi sana na nimependa staili yake ya nywele. Bado nawaza kama za kwangu zitaweza kukua kwa wiki moja, nitapenda kutengeneza ziwe hivi. Lakini nimefurahi sana na kutamkia na we mambo yako yakae vizuri, baraka ziongezeke kwako, kazi zako zifunguke, uone njia ya baraka maishani.
Asante. Asante.
Amina. Lakini sikuachi hivi, nataka na mimi nikupongeze kwa kazi nzuri uliyoifanya ya kuniongelea.
Asante. Asante sana. Asante sana.
Mungu akubariki.
Amina.
Asante sana. Mr. Pimbi, hebu ongea, karibu, karibu sana uongee.
Asante sana. Shalom. Naitwa Meya Shabani, almaarufu kama Mr. Pimbi. Ni comedian. Lakini pia nimebarikiwa kuwa wananiita sana mzee wa busara kwenye mitandao ya kijamii ama mzee wa fakti. Wote wasanii wakubwa mnaowaona huwa wanamtumia kuanzia Harmonize, Diamondplatnumz na wengine huwa wanawatumia kina Baba Levo kwa ajili ya kupiga kelele. Lakini linapokuja swala la fakti na busara wanakuja kwa Mr. Pimbi. Ndo mtu ambaye naongozwa sana kusikilizwa katika mitandao ya kijamii. Sasa katika maisha yangu yote sijawahi kuzungumzia mtu yoyote wa dini, sijawahi tangu nizaliwe. For the first time nimeanza kumzungumzia nabii mkuu, na kupeni sababu. Maana mimi ni mtu wa fact, mtu wa busara. Hakuna nabii ambaye kwa sikio langu ama kwa jicho langu nishawahi kumuona akisaidia jamii. Nimemwona mchungaji Mashumo umempa gari. Kuna nabii ulimpa BMW, nimefanya research. Lakini kwa jicho langu na kwa masikio yangu nimeona kuna vijana wengi sana hapo umewasaidia. So binafsi nimekongwa sana nyoyo, na nitake niwaambie Watanzania, wa Afrika na dunia kwa ujumla kwamba nabii mkuu ni zawadi ambayo Mungu ametupa.
Amen. Amen.
Zawadi hii huwezi kuipata sehemu yoyote. Kama kuna nabii yoyote anayesaidia jamii inayomzunguka bila kubagua rika, dini, kabila, umri na kitu chochote, nitarudi Dar es Salaam kwa mguu, mnitajie. Hayupo. Kwa hiyo kwa kifupi nikwambie tu nabii mkuu, mimi niko pamoja na wewe, na kuanzia sasa mimi ni msemaji wako.
Asante
Asanteni sana.
Nashukuru sana jamani, mimi nimefurahi sana kumwona Mr. Pimbi. Nimeletewa clip yake kwa mara ya kwanza nikaisikia, nilikuwa sijamfahamu. Sasa baada ya kumfahamu na leo nimekuona kabisa.
Shukuru sana.
Nimefurahi sana na nimependa staili yake ya nywele. Bado nawaza kama za kwangu zitaweza kukua kwa wiki moja, nitapenda kutengeneza ziwe hivi. Lakini nimefurahi sana na kutamkia na we mambo yako yakae vizuri, baraka ziongezeke kwako, kazi zako zifunguke, Uone njia ya baraka maishani.
Asante. Asante.
Amina. Lakini sikuachi hivi, nataka na mimi nikupongeze kwa kazi nzuri uliyoifanya ya kuniongelea.
Asante. Asante sana. Asante sana.
Mungu akubariki.
Amina.
Asante sana.
Naitwa Diana wa Siri za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.